Watu kwenye shida zao. Nikumbuke Mungu, nikumbuke. Ulisaidia vipofu nao walipata kuona. Nikumbuke Mungu, nikumbuke. Ukasaidia hata mayatima wakafarijika. Nikumbuke Mungu, nikumbuke. Hata wagonjwa nao walipona, hata mayatima nao walipona, hata vipofu nao walipona, hata watu wote wote walifarijika kuona jinsi uliwakumbuka katika shida zao, kuona ulivyowatetea katika misiba zao. Wakumbuke wote Baba, watetee wote Baba, watetee Bwana.
Nitetee, nitetee, nitetee Mungu, nitetee. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Baba, nikumbuke. Nitetee, nitetee, nitetee Mungu, nitetee. Nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Baba, nikumbuke.
Hata wachungaji wote uwakumbuke, hata mayatima wote uwakumbuke, hata waimbaji wote uwakumbuke, hata viongozi wote uwakumbuke, hata wainjilisti wote uwakumbuke, hata na watasa wote uwakumbuke, kama jinsi ulivyokumbuka Yakobo, kumbuka nao, kama jinsi ulivyokumbuka Joshua, kumbuka nao, ili wakujue. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Kulikuwepo mitume wengi, manabii waliumwa, waliugua, walipata majaribu makubwa sana katika maisha, lakini walikuwa na imani kama Yakobo na Joshua. Hata kipindi Danieli alivyokuwa kwenye kinywa cha simba, hakukata tamaa kabisa. Alimwambia Mungu, nikumbuke, nitetee. Mungu alimkumbuka kupitia imani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wewe nataka nikwambie ndugu yangu, usikate tamaa, Mungu atakukumbuka. Ujumbe wako Mungu anauona, matatizo yako Mungu anauona, udhaifu wako Mungu anautazama, akili yako Mungu anaitazama. Kwa hiyo mwambie Mungu chochote kile ambacho unachokihitaji, mwambie Mungu atakukumbuka, atakutetea kama jinsi alivyotetea Yakobo, alitetea Joshua na anazidi kutetea watu wengi duniani. Mwambie Mungu ukweli, atakukumbuka kupitia shida zako zote ulizonazo. Mungu atayaondoa, na ipo siku utafuta machozi, utasema kweli Mungu yupo. Utaenda kushuhudia makanisani ya kwamba Mungu ni mweza. Tegemee Mungu 100%, utafanikiwa katika maisha yako. Niite mwinjilisti